Wale wanafuata maagizo ya Mungu. Wale wanaenda kinyume na maagizo ya Mungu hawatarithi ufalme wa mbingu. Na kila wakati nasema kwamba makosa kila wakati sio tu kutukanana, sio tu kuibia Mungu, sio tu usharati, lakini dhambi mbele za Mungu ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Amena. Yale Mungu ametuagiza tuyafanye, lakini tukiyaenda kinyume nayo mbele za Mungu inakuwa ni kosa, na yanaweza kutufanya tuweze kukosa mbingu. Amena.
Amena.
Amena. Ninajua kwamba sisi sote tunatarajia siku moja tuweze kuingia mbinguni, na si rahisi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba tangu kwa wakati wa Yohana Mbatizaji wenye nguvu ndio wataiteka ufalme wa Mungu. Amena.
Amena.
Na najua kwamba kila mtu nikimuuliza hapa, unatamani uende wapi? Utasema kwamba unatamani kwenda mbinguni. Lakini katika kwenda mbinguni kuko masharti ambazo tunapaswa kufuata. Na ndani ya kanisa watu wanakuja zaidi kanisani kusema tunaenda kanisani kufuata neno la Mungu. Lakini tunapokwenda kanisani kufuata neno la Mungu, lakini tukijiuliza swali, je, tunalitii wala tunaliheshimu neno la Mungu jinsi Mungu anatuambia tutembee? Na utapata kwa Wakristo wengi kuja kanisani ni mazoezi, ni mazoea, ni mazoea kanisani, kwa sababu tunajua kwamba tukishabatizwa ni lazima kila Jumapili tuje kanisani. Na ukipata mtu anakuja kanisani ni kawaida tu. Kichwa cha neno ilikuwa ni, lakini sikuwa na mtu ambaye alipatia jibu. Tunalinganishwa kama na wale watu ambao mbegu zinapomwanga ni kama vile wale watu wanaposikia neno la Mungu wanalifurahia, lakini alikaa ndani mwao, shetani anakuja analiiba. Mhubiri anapohubiri tunafurahia neno, lakini hatuyatie katika practice. Na kama neno la Mungu linapotuambia kama tuyatie katika practice, hatuyatembelee, tutakuwa tumeenda mbali na kinyume na neno la Mungu. Lazima wakati tunapokuja katika kanisa, yale neno la Mungu linatuambia na kutufundisha ni lazima tuyafuate, na ndiyo Mungu atapendezwa na sisi na itatufanya.